Wenzenu nakumbuka kitambo, iko kipindi nilikuwa na deti, yani iko kipindi sijaachwa na DX. Ex alikuwa na wake na mimi na wangu fresh, ila tulipendana na tuliishi. Ila wambea ndo waga mnazingua, kuona penzi limenoga nyamukubali, na lazima mtatia doa, na nyinyi ndo mlofanya mpaka mimi nikatupwa mbali. Uwambea kuna mengi mmesababisha, nyinyi ndo mlofanya yavume Manara na Zailisa. Afu wambea mnavopenda sifa, paka za ndani nye nje mnazianika. Uwambea mengi mmesababisha, shachonganisha ndoa mwisho zikavunjika. Uwambea mimi mushanichosha, na ndo maana bebi wangu namficha. Na musinge kwa wambea, shemeji yenu ningemtaja. Na musinge kwa wanafiki nyie, wifi yenu ningemtaja. Na musinge kwa wambea, shemeji yenu ningemtaja. Na musinge kwa wanafiki nyie, wifi yenu ningemtaja.
Jamani, kuna muda natamani hata niwaringishie nikamweka tadipi. Tatizo muda ambao nitarosti watakura mafisi. Maana penzi langu lilinoga po zamani, na mlonifanya ni achike mbeni nyinyi. Okay fine, now nina afueni, shikeni yenu huyu niachieni mai wangu.
Sikia, hani wangu namficha, baby wangu namuweka kopani. Yale tunavyopendana oya kama mbuzi na majani. Sikia, noma juu ya noma, shari juu ya shari. Baby waambie chakula tayari, wakanawe msasani.
Jamani, kamdomo toka alipoza kichwa, kwa hiyo namficha, ukimfuata na watukanisha kumaanisha. Oya mnajua nini?
Na musinge kwa wambea, shemeji yenu ningemtaja.
Ningemposti, ningemweka
Na musinge kwa wanafiki nyie, wifi yenu ningemtaja.
Ningemtaja,
Na musinge kwa wambea, shemeji yenu ningemtaja.
Singekuwa wanafiki, ningemweka
Na musinge kwa wanafiki nyie, wifi yenu ningemtaja.
Ningemtaja.
Ah. MG Side, twende hapo au basi. Nipe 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 nipe. We wanangu, piga makofi asiyepiga mguse kidogo. Piga makofi asiyepiga mtie bao la chogo. Piga makofi asiyepiga mguse kidogo. Piga makofi asiyepiga mtie bao la chogo.